Uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Kwa muda sasa jamii imekuwa haiko mstari wa mbele kusimamia miradi mbalimbali ambayo inaletwa katika maeneo yao, lakini pamoja na kuhoji jinsi miradi hiyo inavyotekelezeka, lakini kuhudhuria kwenye vikao mbalimbali ambavyo vina maamuzi imekuwa hali ni duni kwa uhudhuriaji wao. Kufuatia hayo, shirika lisilo la kiserikali la REDO lililoko katika mkoa wa Singida kwa kushirikiana na shirika la Wajibu wanatekeleza mradi wa Ninawajibika, mradi ambao unalenga kuondoa mwanya huo na kuhakikisha jamii inashiriki kikamilifu katika kuibua miradi mbalimbali na kuhakikisha inasimamia, lakini vilevile wanahudhuria katika vikao mbalimbali. Mradi huo wa Ninawajibika unatekelezwa katika halmashauri ya wilaya ya Manyoni mkoani Singida. Katika halmashauri hiyo, mradi huo unatekelezwa katika kata ya Solya ambao unatekelezwa katika vijiji vya Solya, Sukamahela pamoja na Kilimatinde. Bwana Hadison Kazonta, yeye ni mkurugenzi wa shirika la REDO mkoani Singida, na hapa anatujuza lengo mahususi la mradi huo.
Lengo hasa kuu ni kuwajengea uwezo wananchi ili waweze kushiriki kwenye usimamizi wa rasilimali za umma zinazotolewa kwenye maeneo yao. Na katika utekelezaji huu mradi tunalenga sana kuwajengea uwezo ili waweze kushiriki kwenye uibuaji wa miradi na upangaji wa bajeti kwa maeneo yao, lakini pia usimamizi wa hiyo miradi ambayo inayopangwa kwenye maeneo yao ili ilete ufanisi na ilete tija, hasa ukizingatia kwamba rasilimali zinazotoka kwenye maeneo yao zitatumika ipasavyo. Tunachokifanya ni kwamba tunatengeneza kamati zinaitwa Village Accountability Committees au kamati za uwajibikaji za ngazi ya kijiji ambazo sasa tunawajengea uwezo. Na katika kuwajengea uwezo zile kamati, tunategemea wao ndio vinara katika kuhakikisha kwamba rasilimali za umma kwenye maeneo yao zinatumika ipasavyo. Lakini si tu rasilimali za umma zinatumika ipasavyo, lakini pia waweze kuwa vinara katika kuhakikisha kwamba wananchi wanaweza kushiriki kwenye upangaji wa bajeti, lakini pia na usimamizi wa hiyo bajeti kwenye maeneo yao. Lengo ni kwamba zile rasilimali zinazotoka kwenye maeneo yao ziweze kutumika ipasavyo. Lakini si hiyo tu, pia tunawajengea uwezo zile kamati ili ziweze kufuatilia mapendekezo ya CAG. Mapendekezo ya CAG yanayotolewa kwenye ripoti ya kila mwaka, iweze kuona kwenye maeneo yao yale mapendekezo yanatekelezwa ipasavyo. Lakini pia tunawawezesha wao ili waweze kuwa sehemu ya mchakato wa maendeleo. Naposema sehemu ya mchakato wa maendeleo ni kwamba kuanzia hatua ya maamuzi, kwamba waweze kushiriki mikutano ya maamuzi, mikutano ya hadhara inayoendeshwa kwenye maeneo yao. Mpaka sasa hivi tumesha kuna kamati tatu, kila kijiji kamati moja moja, kwa maana kijiji cha Sukamahela, kijiji cha Solya pamoja na Kilimatinde. Na tayari tumeshazipa mafunzo ya siku 5 namna gani wanaweza kusimamia rasilimali za umma.
Mradi huo kwa mara ya kwanza ulitambulishwa kwa viongozi wa ngazi mbalimbali katika kata hiyo ya Solya, ambao viongozi hao hawakusita kueleza yaliyoko moyoni jinsi walivyopokea mradi huo.
Shabani Juma Ramadhani, Mheshimiwa diwani wa kata ya Solya. Kwa kweli tumeyapokea vizuri hasa mafunzo tuliyoyapata leo ya shirika hili la REDO. Haya matarajio yetu makubwa ni kwenda kuwapatia uwezo hata hasa zile kamati ambazo zitaundwa ngazi ya vijiji kuchagua viongozi kutoka kwao na kuona utekelezaji unasimamiwa na watu ambao wanatoka kwenye jamii.
Hanifa Matola Mponda na afisa maendeleo ya jamii kata ya Solya. Mradi huu, mradi wa REDO, tumeupokea vizuri kwenye kata yetu na tunashukuru sana kwa sababu pia tutawasaidia wananchi kutambua changamoto na fursa zilizopo katika kata zao na vijiji vyao ili waweze kujiletea maendeleo katika kata yetu. Changamoto kubwa sana ilikuwa kwa mfano katika hizi miradi au vipaumbele tunavyoziibua, unakuta mara nyingi sana wananchi wanakuwa hawajibiki. Lakini kwa sababu mradi umekuja wa REDO utatusaidia sisi wananchi kwanza kutambua kwamba mradi ni wa kwao wenyewe na wana fursa pia kushiriki katika miradi hiyo.
Kwa majina yangu naitwa Hezli Bilisha Semango. Kwa neema ya Mungu natumika kama mwenyekiti wa kijiji cha Kilimatinde. Tunashukuru sana shirika hili la REDO ambao katika mradi huu tunawajibika sisi kama mimi kama mwenyekiti kwa niaba ya wananchi wa kijiji cha Kilimatinde Nimeupokea kwa furaha sana mradi huu, na nafikiri sasa malengo yale ambayo yalikuwa hayatimizwi vizuri na wananchi, kwa kupitia mradi huu tunaweza tukafanikiwa na hatimaye tukafikia kwenye malengo tunayotarajia sisi sote kwa kusimamia miradi mikubwa na midogo inayoanzishwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu tutakuwa tumeibua sisi wenyewe miradi na kutumikia sisi wenyewe, hata ule moyo pia wa kujitolea utaendelea kuwa mkubwa, kwa sababu mara nyingi tulikuwa watu hawashirikishwi vizuri na kujitolea, hasa nguvu zao pale inapohitajika, ilikuwa inaleta ukakasi, kwa sababu wanakuwa hawajui nini ambacho kinaendelea kwenye ile miradi.
Baada ya zoezi la kutambulisha mradi huo kwa viongozi, likafata zoezi la kuunda kamati ambazo kamati zimeundwa na kupatiwa mafunzo ya siku 5 mfululizo ili kwenda kusimamia na kuhamasisha wananchi wengine ili kuhakikisha wanaleta uwajibikaji katika jamii.
Majina naitwa Yohana Kusaja Elias. Wajibika imetusaidia sisi kupitia haya mafunzo tuliyopata kwa wawezeshaji kujua ni namna gani ya uongozi bora. Pia tumejua mambo mengi. Tumeweza kujua hata jinsi gani ushirikishwaji katika jamii watu inavyotakiwa ushirikishwe, kwa sababu kuna baadhi ya miradi inayokuja inakuja katika ngazi ya juu ikiwa inaelekea ngazi ya chini, lakini ushirikishwaji unakuwa hafifu.
Naitwa Charles Mdoma na ninatamani sana sana nitakapokwenda kijijini kwangu Kilimatinde niajibike. Cha kwanza ni kuwaletea maendeleo watu kufuatana na kuwajibika kwangu pamoja na kamati nzima.
Naitwa Julius James Chilango. Sisi wananchi bado hatujatambua umuhimu wetu kwenye jamii ni upi. Tumekuwa tunaiachia serikali kwamba ndio itekeleze wajibu wa majukumu yote, lakini pia nafikiri hata serikali bado inaenda kututenga sisi wananchi, kwa sababu kuna vitu inakuja imepanga yenyewe kwamba hichi kitu kinatoka mkoani kinaenda wilayani, vijijini inaenda kama maagizo. Au pale kwenye maagizo nafikiri kidogo pameleta ukanganyiko wa wananchi na viongozi.
Naitwa Godfrey Yohana wa Matereka kutoka kijiji cha Solya. Ni mwanakamati na pia ni kiongozi wa mradi wa shirika la uwajibikaji REDO kwa hapa Solya. Tunashukuru shirika hili limeleta uelewa na uwezo wa watu, kuwajengea uwezo watu kuweza kuelewa haki zao kuhusu miradi yao ambayo inatekelezwa maeneo husika, na pia kuweza kutengeneza uibuaji wa miradi badala miradi hiyo kutoka juu sasa itatoka chini na bajeti itazingatia mahitaji ya wananchi. Ni jambo ambalo tunashukuru sana.
Ni baadhi ya wanakamati hao ambao tumezungumza nao, wengi wakiahidi makubwa watakapoenda kuhakikisha kwamba wanaanza kufanya kazi. Tutakutana na wewe tena katika hatua nyingine ambayo inaendelea katika utekelezaji wa huu mradi wa Ninawajibika.